Hii ni Mtoro TV.
Zumar. Lakini nataka niwaulize, Muislamu mwenye akili timamu na imani yake thabiti, kati ya pepo na mali kipi kigumu kukipata zaidi? Pepo na mali, kitu gani kigumu zaidi? Mali, eh? Naona kila mmoja ndio ule ubishani wa mtaani. Mtu mmoja alitoa Kiswahili hicho akauliza, kati na kuku na yai nini kilianza? Manake kuku kataga yai na yai limetoa kuku, nini kilianza? Eh bwana, pepo ndio ngumu, asikudanganye mtu. Pepo ngumu kupata, lakini pamoja na ugumu wake 53 Zumar, Allah bado anatuambia qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Anapewa agizo, announcement, anapewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangazo. Toa tangazo hili dunia nzima, waambie wafuasi wako, Mungu wenu anasema hivi: enyi waja zangu ambao muliyachafua maisha yenu kwa kutenda matendo yasiyompendeza Mungu, mkaja mkagundua kwamba mmemkera Mwenyezi Mungu. Tangazo linasema hivi, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na pepo ya Mungu. Umefanya kila aina ya makosa, lakini bado Mungu anasema marufuku kupatikana Muislamu akakata tamaa na pepo yake. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah husamee madhambi ya aina yote, hata ushirikina. Ukitubu ukaacha, Mungu anafanya nini? Wewe unachotakiwa ni kusalenda na kuacha. Mwisho akaweka jumla taalilia. Kwa nini? Innahu, hakikaye Allah, huwa al-ghafur, yeye ndio mwingi wa msamaha, arrahim, mwingi wa huruma. Maneno mafupi tu. Ikiwa pepo ni ngumu na agizo linatoka musikate tamaa na pepo ya Mungu, wewe unakata tamaa kupata bodaboda, jipange, kaza.
Hii ni Mtoro TV.